Hai, mrembo. Hai mama. Mambo.
Poa.
Ah, njoo basi. Njoo. Njoo nikwambie kitu. Niambie.
Poa.
Nashangaa pita hapa tu polepole hivi kana kwamba hujaona mtu jamani. Niambie lakini.
Poa.
Safi, mpaka wapi tena?
Ah, mimi naenda nyumbani.
Ah, tulia bwana. Kwa hivyo maanisha hujaniona hapa ama? Tulia bwana, si at least hata salamu nini na nini. Kwa nataka kupatia lift, unaje bike yangu hii ndio hii hapa jua nilikuwa nimetulia tulia hapa. Nilikuwa nataka kupiga mahesabu ya kufika poti hapo nikabwage mzigo fulani. Lakini halo kidogo nitakupigia hiyo container wacha hapo hapo. Wacha hapo hapo chini. Sasa naambiaje? Mimi nataka tuende na wewe tu nikupate lift nini na nini. Ama unaje? So una ngoma yenyewe safi kama hii. Eh? Hapa pia waweza kaa hapa, ngoma mpya hii ukiangalia plate number hii.
Naona.
Eh? Niambie sasa semaje? Yaani wewe utakuwa yani umepata jamaa wa bike gari ya nguvu yani umeona? Acha na hao jamaa hapa wanatembea tembea. Semaje sasa? Poa. Ha? Ah, kubali nawe. Jamani, hebu kalia basi. Kaya. Ah, so, jaribu tu. Bike ni yangu, wasiwasi uko wapi?
Oya, vipi? Mbona mnalalia lalia vitu za watu?
Poa poa bro, niambie.
Heshimini mali za watu bwana, si kila kitu mnaona mnaingiza tu bwana.
Ah. Samani. Ah, haina shida.
Wewe. Yaani wewe hapo kumbe hiyo motorbike sio ya kwako, kumbe wajifanya. Yaani nyinyi ndio wale wa kuposti mna magorofa sijui nini.
Ah, dadangu angalia samani.
Ah, jamani, hiyo tabia sio nzuri jamani.
Dada, kidole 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 na utosi.
Sasa mbona huku uniambia bike si yako wajifanyisha? Ah, wajifanyisha nini? Eti mwaposti eti sijui imesimama hivi, sijui penye sijui wapi, eti sijui kwenye gorofa. Kumbe tamna lolote.
Basi aishe dadangu, si
Jamani, hiyo tabia mbaya hiyo.